Iliabudiwa ikafika mwisho. Mizimu iliabudiwa ikafika mwisho. Kila chochote kilichoabudiwa kilifika mwisho. Wewe usiye na mwisho, wewe wa kuabudiwa. Shuka kwenye ibada hii ya siku hii ya kufufuka, e Bwana. Ondoa mazoea ya kuadhimisha siku ya kufufuka. Weka, e Bwana, kujitambua siku hii, ili kila aliyefika kwenye ibada hii, e Bwana, kwenye kila kona ya maisha, e Mungu wa rehema, ukaondoe kila zuio lililosimamishwa na walinzi waliowekwa, ili kwamba kama kwenye kaburi lako waliwekewa walinzi ili usifufuke, walinzi wakashindwa kuzuia. Wewe Mungu, ninakusihi kila aliyewekewa mlinzi asitoke, asifufuke. Makaburi yaliyowekewa walinzi, mateso yaliyowekewa walinzi, ndoa zilizowekewa walinzi, nafsi na huduma zilizowekewa walinzi wasiachiliwe, zisifanye kile Mungu anachotaka zifanye. E Mungu wa rehema, tunaomba siku hii, kama walinzi walishindwa kuzuia kaburi usifufuke, basi kila ambacho kimewekewa walinzi kitoke, kiweze kuwa hai tena, kufanya makusudi yako, maana wewe uko hai. Ninaenda kinyume na kila taratibu za kuzimu na kila ufalme wa giza na kila maagano yaliyotamkwa na kila maneno yaliyonenwa na kila vikao vilivyokaliwa. Baba, tunavunja hayo madhabahu na maagano hayo yakavunjike, na Yesu kasimame kututetea katika ibada hii. Sema e Bwana kwa walioko hapa na wanaotusikiliza popote walipo na mahali popote, e Bwana, siku iwe siku ya pekee, kwa kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa jambo lolote. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, sikia kuomba kwetu, na wote tuseme amen. Mathayo mlango wa 28, mstari huu ni ule wa kwanza mpaka ule wa 10. Katika jina la Yesu ninasoma. Hata Sabato ilipokwisha ikipambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi. Hebu sema tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi. Niache niendelee kuomba. Kwa sababu malaika wa Bwana walishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Hebu sema akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Hebu sema wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akamwambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, amewatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomwona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao, akasema, salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndipo watakakoniona. Yesu Kristo amefufuka.
Mpendwa mchungaji, kiongozi wa ushirika wa Mungushi, mpendwa mwinjilisti wa mtaa, wazee, kamati mbalimbali na washarika wote, tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kuwa hapa kwa siku hizi 8. Na pia jana tulikuwa tunazungumza jinsi ya kutangua amri zilizowekwa kwenye nyakati. Tukasema jambo la kwanza ni macho, jambo la pili ni uhusiano wa kukaa barazani na Mungu, magoti. Jambo la tatu ni kukaa na Mungu. Jambo la nne ni namna ulivyo na ufahamu wa kutoa na kujitoa, unatengua amri. Leo naomba nizungumze kwa ajili ya siku hii ya wakati au nyakati mpya. Nimesema nyakati mpya. O, kama tunahubiri kwa ajili ya siku hii. Kama tuna imani, tuna imani kwa sababu ya siku ya leo. Vinginevyo kama Yesu hakufufuka, kuhubiri hakunge kuwepo, na hata kama kungekuwepo ni kwa aina nyingine, sio kwa njia ya imani. Jamani, haleluya. Nilikuambia hivi, kila mtu ana imani. Tuko pamoja? Kila mtu ana imani. Kushindwa kwako au kuweza kwako ni ulikoweka imani. Kwa hiyo kanachosema imani, maana yake ni imani iliyo katika Kristo Yesu, sio imani iliyoko kwenye eneo lingine. Maana yake hatungekuwa na nguvu ya chochote, tungekuwa na imani ya kushindwa, sio ya kushinda. Ngoja ili uelewe, kwani tulichosoma hapa si habari ya kufufuka kwa Yesu? Unajua, kwenye kifo cha Yesu wala ambao wakuu waliweka walinzi ili Yesu asifanye nini? Hivi leo ni siku ya kufufuka kweli? Unashangaa nini? Nakuuliza. Anasema hivi, hata sabato ilipokwisha, siku ya kwanza ya juma, Mariamu na Magdalena, haya, na tazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika walifanyaje? Alishuka kutoka wapi? Mbinguni, akaja kuliviringisha nini? Jiwe. Aha. Alafu mstari wa 4 anasemaje? Na kwa kuogopa wale walinzi walifanyaje? Jamani, walinzi wakafanya nini? Wakawa kama waliomsulubisha Yesu, ndio waliweka nini? Walioweka walinzi. Maana yake kama waliwaweka walinzi, waliwaamini. Jamani, haleluya. Hakuna mtu anayeweka mlinzi asiyemwamini. Hivi mnanielewa? Umejenga nyumba, unaweka mlinzi unayefanyaje? Ukifanya kazi yote unamweka mlinzi unayefanyaje? Na unamwamini. Ndio maana wewe unalala ndani, mlinzi analala wapi? Ukijua kabisa huyu mtu ninamwamini kwamba hawezi kunigeuka. Jamani, haleluya. Kwa hiyo alipewa na silaha zinazotosha kutokana na tukio. Au ngoja niseme hivi, mlinzi yoyote anayelinda eneo lolote anatakiwa awe na silaha zinazolingana na anacholinda. Huwezi kulinda kitu cha kwa panga. Jamani, haleluya. Ndio maana ukienda benki watu wana silaha kulingana na kilichoko ndani. Ukiona mtu yote anayesimama mahali hana silaha zinazolingana na anacholinda, maana yake hawa wakuu walitoa silaha ambazo ni za renki ya hali ya juu kulingana na wanachokilinda. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Ngoja niseme hivi vizuri. Elewa, hata wewe uliyeko hapa, chochote ulicho nacho cha Mungu, adui anaweza akaweka walinzi kulingana na renki ya ulichokibeba. Hujaelewa? Hujaelewa? Utaelewa kesho. Utaelewa kesho. Nisikilize vizuri. Nafasi, ngoja niseme hivi. Mkuu wa mkoa Ulinzi wa mkuu wa mkoa na ulinzi wa rais vinalingana. Nini kinachofanya ulinzi uwe juu kuliko mwingine? Nafasi na mahali alipo. Nafikiri mmenielewa hapo. Hujaelewa, utaelewa tu kesho. Hata kama utaelewa leo. Nisikilize. Ulichobeba na walinzi wanaolinda ulichobeba, ni lazima ulimwengu wa roho unajua wewe umebeba nini. Kwa hiyo adui akiamua kukufuatilia kwa ulichobeba, haandai walinzi walio na cheo kidogo, haandai silaha ndogo, anaandaa silaha zinazolingana na ulichobeba, ili usitoke, usielewe, usisogee, kwa sababu anacholinda anajua kikitoka madhara yake ni nini. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Nataka nianze msingi hapo. Ndio maana anasema kama Kristo hakufufuka. Elewa, kaburi lililindwa kwa sababu ili usiweze kuhubiri. Kaburi lililindwa kwa sababu imani iweze kuwa haipo. Kwa hiyo alijua adui kabla ya kuweka mlinzi kwamba Yesu akifufuka ni kitu gani kitafanyika, imani ya watu hawa ina nguvu kiasi gani. Tuko pamoja? Ukiona mtu yoyote ambaye anafanya kazi yoyote ya Mungu kimzaha, fahamu kuna wanaomshughulikia kwenye ulimwengu wa roho ili alichobeba kisitoke, kisifanye kilichokusudiwa, kisipige kinakolengwa kupiga. Mungu wa mbinguni atusaidie. Mungu wa mbinguni aseme na watu wake. Nisikilize, kila mtu ana kitu. Kama Yesu alikuwa na kitu, na wewe una kitu. Kwenye maisha yako kuna kitu kimewekwa na Mungu. Sikiliza, hawa mama siku ya kwanza ya juma, naomba unielewe hivi. Hawa mama waliandaa manukato. Walipoandaa manukato, walikuwa wanaenda kumpaka mwili wa Yesu. Hawajui jiwe na nikatoa anaondoa, hawajui chochote. Wao wanaandaa mafuta ya kupaka mwili wa Yesu. Sikiliza, nini kiliandaa? Kumbuka nilipokuwa ninafundisha, kinachoandaa sadaka sio sadaka. Kinachoandaa sadaka ni upendo ulionao kati ya unayemtolea sadaka na wewe. Kwa hiyo kinachoandaa sadaka sio mtu, kinachoandaa sadaka ni upendo. Na upendo hauangalii hali, hauangalii ugumu, unasukumwa na upendo hata kama kuna ugumu. Kilichokuwa kinafanya akina Mariamu na Marita waende wananunua mafuta, kuna jiwe, hawaangalii jiwe. Upendo, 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 upendo! Washarika wa Mungu si upendo, hawaangalii ugumu. Kwenye ndoa, hata kama kuna ugumu, hata kama kuna shida, ugumu haupunguzi upendo. Rapa shaka pasaka. Sikiliza, kilichoandaa mafuta ni upendo, sio mafuta. Wao upendo wao na Yesu, wanajua kuna jiwe, lakini kinachowasukuma ni upendo. Mungu wa rehema amimine upendo juu yako wakati huu. Upendo uliokufa ufufuke. Naamuru kwa ajili ya upendo uliokufa utoke kaburini, kwa ajili ya upendo popote ambapo upendo umekufa, Yesu auachilie. Kwenye huduma auachilie, kwenye utumishi auachilie, maana upendo hauangalii ugumu, unasukuma kufanya unachotakiwa kufanya hata kama kuna ugumu.
Nisikilize, kilichosukuma wamama hao wanunue mafuta pamoja na ugumu uliopo ni upendo waliokuwa nao. Wakiuliza nani ataondoa jiwe, hawakuzuiwa kununua mafuta kwa sababu upendo wao na Yesu haujalishi magumu gani. Walijua yuko Mungu atakayeondoa ugumu. Sisi kazi yetu ni kudhihirisha upendo. Ngoja nikwambie, kilichomfanya Yesu afe msalabani ni upendo. Kwenye upendo, Biblia inasema upendo una nguvu kama mauti. Kama hakuna upendo, vitu vingine vitachakaa, vitu vingine vitaharibika. Tazama upendo wa Mungu unapokuwepo, hata kama kuna walinzi, hata kama kuna mawe, Mungu anashughulika nao. Anachotaka ni kuona upendo, sio kuangalia ugumu, sio kuangalia uzito. Anataka upendo. Hata kama usemi amena, hata kama usemi, kama umechakaa huwezi kusema, maana aliyechakaa amechakazwa. Mwangalie mwenzako, mwambie usikute, ili asiumie. Mwambie usikute, maana umechakaa, unasema nilitoka wapi? Angalia, palikuwa na mtetemeko. Kilichokuwa kinatetemesha, kilichokuwa kinafanya tetemeko sio nguvu ya kimwanadamu, ni upendo Yesu alioumwaga kwa ajili ya wanadamu. Wale wamama nao wanaonyesha upendo, wanaelekea kaburini kwa sadaka ya mafuta. Sijui sadaka ya leo unayoiachilia, unaachilia sadaka ya aina gani inayolingana na upendo ulio nao na Kristo aliyekufa, aliyetoa uhai wake akafa. Sikia, ili Yesu afanye miujiza, anautaka upendo wako. Anataka upendo wako. Anataka upendo wako. Anataka upendo wako. Mawe yaliyoko kaburini hayatishi upendo, upendo unaondoa tu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya tena. Mwambie safari ya maisha yako ni kubwa. Nimekuambia jambo la kwanza, kuna walinzi wanaolinda Mungu alichoweka kwako kisilete. Kama Lazaro amefufuliwa na Yesu, wakuu wa makohani, wakati watu wanaendelea kumwamini Yesu kwa ajili ya Lazaro, wanakaa wengine kumuua. Kuna waliokaa kuua ulichokibeba, na kazi yao wao wanakaa, sio kwamba wanakuua wewe. Kumbuka hata Yusufu kwenye familia ya kwao, wao ndio waliokaa wanataka kumuua Yusufu. Na unajua wanaua wanasemaje? Wanapomuua Yusufu wanasemaje? 37 Mwanzo mstari wa 20. Wanasemaje? Wanapotaka kumuua Yusufu wanasemaje? Mwanzo 37:20 anasemaje? Jamani tusome wote. Jamani twende, ni ndugu zake waliozaliwa na yeye, sio ndugu wa nje. 1 2 3. Wanamuua Yusufu, wanaua ndoto. Wanaua Yusufu, wanaua huduma. Hawaangalii, hawamuui Yusufu. Yusufu hawana shida naye. Wana shida na Yusufu kesho ni nani? Nini Yusufu alichobeba? Kwa hiyo tunaua ndoto zake, hatumuui Yusufu. Kila vita ulionayo kwenye maisha yako ni kwa sababu ya wewe utakuwa nani. Angalia sana, maana kadiri unavyozidisha upendo kwa Mungu wako, unaondoa magumu waliopanga, unaondoa mawe walioweka, unaondoa walinzi waliowekwa. Angalia mwenzako sana, muulize kiwango changu cha upendo kiko wapi? Na Na unajua Biblia inasema nini? Kama hamna upendo ni kama Sabalia. Kwa sababu gani? Hata kama ungekuwa na nini na nini, kama una upendo, kama ungekuwa na imani ya kuhamisha milima, kama una upendo. Kwa sababu hii nawaomba siku hii ya leo, kama ulikuwa umeisha, Mungu avuvue upendo kwenye maisha yako. Mungu avuvue upendo kwenye watumishi wenzako. Mungu avuvue upendo kwenye ndoa yako. Mungu avuvue upendo kwenye kila eneo la maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili, mbingu huwa la tatu, mbingu huwa zinahusika na taratibu zote zilizofanyika kimbingu. Ngoja. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Ngoja. Mbingu huwa, sikiliza, mbingu huwa zinaratibisha vitu vyote vilivyofanyika kimbingu. Kinachotakiwa ni wewe. Ni wewe. Nimesema ni mimi. Nimesema ni mimi. Mnakumbuka wakati Ibrahimu aliyapewa ahadi, nimesema ahadi ya kwamba atapewa mtoto, si ndio? Ambaye ni Isaka. Nini kilitokea? Sikiliza. Wakati malaika wanaenda Sodoma na Gomora kwenda kupiga Sodoma, walipitia kwa Ibrahimu. Alafu walipopita kwa Ibrahimu wakampa taarifa kwamba tunaenda Sodoma na Gomora. Oh. Alafu walipokuwa wanapita kuna kitu Ibrahimu alifanya. Alifanya nini? Ah? Sio kuwapa chakula. Ukarimu wa Ibrahimu ulidonoa ahadi iliyokuwa imewekwa. Jamani, haleluya. Nisikilize, wewe unasema ni chakula aliwapa. Aliwekwa na uwezo wa kunyamaza. Sikia. Mungu anaweza akaratibisha kila kitu, lakini kuna vitu ambavyo lazima uvifanye kufanya ahadi aliyoahidi itimie. Mlango wa ukarimu kwenye moyo wako. Kuna watu wagumu kama mpingo. Ya nini wagumu? Sikia, Ibrahimu akawakaribisha, akachinja na ndama, akawaambia karibuni. Wakakaribia. Walipokaribia wakala. Wanapokula wakasema, wakati kama huu, wakati kama huu, kama hakufanya kile kitendo, walikuwa wanaondoka, hawangetamka. Ahadi za Mungu juu yako zipo tayari. Mpango wa Mungu aliouratibisha umenyooka, unakusubiri wewe kuona ili ufanye kitendo kitakachosababisha ahadi hiyo iteremke. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Leo ni siku ya kufufuka. Ukiona ni siku za kawaida kuadhimisha, usipofungua moyo wako kumaanisha kinachofanyika, kuruhusu Mungu afanye kitu kwa mwaka huu wa 2026 tarehe 5 ya mwezi wa 4, usipofanya kitendo utaadhimisha kama sikukuu za kawaida na hakuna kitakachofanyika. Utaingia ibada ya Pasaka, utatoka kwenda kufanya mambo yako unayoyajua. Hakuna jambo lolote litakalobadilika. Kwa nini? Kila jambo limewekwa kwenye nyakati. Unasikia? Wameshakula, wanaondoka tena. Sara ameambiwa amecheka. Alipocheka kaambiwa kuna neno gani la kumshinda Bwana? Kwamba umekaa miaka 99, mwingine huyu amemaliza miaka 100. Anapoangalia tumbo halifai, anapoangalia mazingira yamekataa, ahadi haijachakaa, ahadi inakuja kwa muda. Ngoja niwaambie watu wa majengo, wewe utaweza ukaangalia Pasaka ya miaka yote, miaka yote. Sikia, Muhula wa Bwana ni huu. Mwambie mwenzako muhula wetu ni huu. Mwambie mwenzako muhula wetu ni huu. Muhula wa kwaya ya amani ni huu. Muhula ya watu wa sharika ni huu. Ukiachia muhula utaenda kwa ambao wanadaka muhula. Ilibidi Abrahamu adake muhula, vinginevyo angepita. Mwangalie mwenzako, mwambie wanadaka nini. Inawezekana umekuja kwenye ibada ya kawaida, umekuja kwenye ibada ya Pasaka, wenzako wamekuja kudaka muhula hapa. Kuna watu ambao watatoka na Isaka wao, watatoka na Isaka na wataambiwa wakati kama huu, muda kama huu. Kwa nini? Kuna kitendo kinadonoa ahadi. Hasingefanya alichofanya, walikuwa wanapita. Moyo wako una ukarimu. Muulize mwenzako, mwambie moyo wako una ukarimu. Inawezekana hata wachungaji Pasaka hii inapita, hakuna hata mtu ameleta sukari nusu kilo akasema mchungaji, kwenye Pasaka hii kwa sababu ninyi ni watumishi, pokea. Kumbe watu wenzako wakiwa na ukarimu wanakuja kufungua muhula. Wewe angalia, kuna mwanamke Mshunami mmoja alikuwa anaona Elisha wanapita anapita, akasema baba, mume wangu naomba tujenge kakibanda hapa ndani, chuchumba, tuweke na meza, tuweke na kila kitu hapa. Alafu watu wa Mungu wanapopita hivi wakirudi, apitie hapo alale. Wasomaji wa Biblia si mnajua. Alafu kile kitendo cha yule mama kufungua mlango wa mtumishi kuingia, yule mama alikuwa mzee na mume wake ni mzee na watoto walikuwa hawana. Ule ukarimu uliofanya siku ya Elia, Elisha akamwambia mama, unataka utendewe nini? Akaenda kujificha huko. Gehazi akauliza, Gehazi anasemaje? Anasema mume wake ni mzee na hana mtoto. Elisha akatamka, wakati kama huu, wakati kama huu. Sikiliza, kuna ukarimu unaofungua muhula wa ahadi ulizopewa. Kama hujui kudaka ukafikiri ni Pasaka za kawaida, kuna watu watatoka na muhula wao leo hapa kwenye ibada. Kuna watu watatoka na mabadiliko na nakwambia watafufuka hapa. Kuna huduma zitafufuka hapa. Kuna vitu vitabadilika hapa. Kuna vitu vilikuwa vimekaa, watoto wamekataa, na watu walikuwa wameshindwa, na ndoa zilikuwa zimekoma, na vitu vilikuwa vimekwama. Kuna watu wanatoka na muhula. Pokea muhula wa Yesu ukutoe. Pokea muhula, toka kaburini. Sikia, sikia, saa ya Lazaro. Mungu anamwambia bado saa yangu, msiniendeshe. Lazaro anaumwa, anasema haumwi. Jamani, Yesu, Lazaro anaumwa, twende ukamfasema mula, bado saa. Yesu afanyagi vitu haraka. Angalia alipokaribishwa kwenye harusi, anasema bado saa yangu. Huwa kuna vitu vimetegeshwa kwenye wakati ambavyo vikifika saa yake vinategemea ambao wanajua muhula na kudaka nyakati. Maana Yesu anasema wangelijua wakati wa kujiliwa kwao wangefanya jambo. Maana kila wakati umebeba majilio. Kwa wale walikuwa darasani, kuna wakati umebeba majilio, na Mungu haji kila wakati. Kuna wakati umebeba majilio. Mungu wa rehema aachilie majilio kwenye maisha yako, aachilie majilio kwenye ndoa yako, aachilie majilio. Sikia, saa ya majilio, mawe yataondolewa kwenye kizuizi vyote vilivyosimama, alafu malaika anaenda analikalia jiwe. Wewe unaenda unateseka, kumbe jiwe limeshakaliwa. Mateso ulionayo yameshakaliwa, vikao walivyokaa wameshakaliwa. Bwana amemaliza kazi yake. Kwa nini vita inamuhusu yeye? Mwangalie mwenzako usoni, mwambie vita inamuhusu yeye. Mwambie usipigane vita ya Bwana. Mwambie tena usipigane vita ya Bwana. Oh, unajua namuita mshenga. Mshenga ni Okongo, ni mkali. Mshenga mwenyewe ya kwake yamemshinda. Yeye yuko hoi. Na yeye mwenyewe anahitaji tena kupiganiwa. Angalia mwenzako. Mimi namdhamini mkorofi mkali. Ah, endelea. Maana mwanamdhamini ni Yesu. Sikia, vita ya Yesu ndio Concord.
Vita ya Yesu haipiganiwi, mbingu ndio zinahusika. Zilihusika kwenye hii vita, na wewe vita yako Mungu atahusika. Kubali ufufuko wa Yesu Kristo, upako wa ufufuko uteremke juu yako, ili kila kilichokufa kifufuke, huduma iliyokufa ifufuke, ndoa iliyokufa ifufuke, uchumi uliokufa ufufuke, ndoa na uzao uliokufa ufufuke. Shika mwenzako mkono, mwambie fufuka kwa jina la Yesu. Unajua kuna watu hawajafufuka eh. Mwingine yuko kwenye pombe zake tu, na akitoka hapa anaenda kuweka pombe. Mwangalie mwenzako. Mwambie akina Lazaro wanaokaa kikao ni wengi. Mwambie wanaokaa kikao kwa ajili ya Lazaro ni wengi. Kuna mtu yuko kwenye ibada hii na Bwana amemleta, na huko ndani kuna uma kweli. Akitoka hapa, maana yake kuna watu wamekaa kikao kule nje ili wamrudishe wapi? Si unajua urudishwe wapi? Si kaburini. Mwangalie mwenzako, mwambie unajua waliokaa kikao kwa ajili yako. Muulize ile friji ya kwako ina kikao gani? Alafu muangalie usoni, usimwangalie kwa pelepele, maana hapo ananyooka tu. Maana friji si vinawekwa vitu vingi. Nawekwa he na he na he. Lakini sasa ile ya kwako imebeba nini? Sherehe yako ya Pasaka inafanya nini? Usikute ni kikao ulichokaliwa cha kukurudisha. Maana kikao sio watu tu wanakaa na vile unavyo. Maana mwanadamu alikosa kwa, na wewe kuna vitu utakavyokosa kwa. Maana na hicho chenyewe ni kikao. Maana Biblia inasema hivi, Mungu wao ni nini? Watu waniao mambo ya wapi? Duniani. Maana yake huyu ni Mungu anayekuhubiria na yeye ameweka walinzi wake. Fungua kitabu cha Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 18. Maana wewe hujui tu. Hujui unatembea na Mungu hapa anayekuhubiria kila saa. Ndio maana unakula usivyotaka Mungu, unakunywa usivyotaka Mungu. Fungua haraka basi ili tukujue kwamba unatembea na Mungu hapa. Ndio maana unaweka vitu ambavyo havizuri, unasema hamna nini, unaburudika. Kumbe ni Mungu wako anayepambana na Mungu wa kweli. Jamani, mbona sisikii? Wafilipi 3 mstari ule wa 18, hamna. 18 na 19 nasemaje? Kuna mahali tumepitia, soma sawa sawa. 1 2 3. Hebu sema Mungu wao ni tumbo. Mwangalie mwenzako, mwambie usikute. Wewe mwangalie tu, mwambie usikute Mungu wako ni hapa. Maana huyu Mungu, yaani hata kama kuna ibada, hata kama kuna nini. Ndio maana watu wakitambika, na leo kuna watakaotambika, watafanyaje? Kama ni kunywa na bilia na viroba na lala. Maana Mungu huyu ni nani? Tumbo Mungu wako. Yaani yuko tayari kuvurugana na Mungu kwa sababu ya. Nilisema hata hivyo, nikasema kuliko tumbo kuwa refu nafuu kuwa njia na ndefu. Utaenda ukifanyaje? Mwangalie mwenzako, mwambie Mungu wako ni au ni msalaba ndio nitatua ili na usi. Sikiliza, hata hilo tumbo leta wapi? Maana lenyewe limekupeleka pabaya. Umekunywa mpaka umenywewa, umekula mpaka umekula. Na wataalamu wakasema ukilacho ndicho kikulacho. Umekula mpaka umekwisha tafunwa.
Hivi sasa kwa sababu ya Mungu tumbo umeambiwa acha, ukasema acha, nitakula mpaka nife, maana Mungu wako ni adui wa msalaba. Na Yesu aviringishe, hayupo, amefufuka. Naomba leo, tunaomba kwa ajili ya mambo manne. Tunaomba kwa ajili ya huduma ya kwako ifufuke. Tunaomba kwa ajili ya uchumi uliokufa na biashara. Tunaomba kwa ajili ya uzao na ndoa, na kuomba mtumishi wa Mungu, Mungu wa mbinguni aliyekupaka mafuta, ninajua alichoweka kwako kamera. Tukifika kwenye uzao, naomba upokee maiki. Tukifika kwenye uzao, nikuombe tu uje huku mbele, utapewa maiki. Hapo utaomba wewe. Siingii kwenye kiraka kinachomhusu mtu, maana tuko hapa, kila mtu ana kiraka chake. Akifika hapo, wewe utasikia, kwa sababu kama ni mafuta kila mtu anaya kwake. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Simama tuombe. Simama.